Kijiji cha Muono, sehemu ya 31. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote unaweza kuipata katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Sehemu ya 30 tulisha pale ambapo Zinduna wakati anaamka alichukua ndoo na kwenda chooni. Wakati ule mama yake alisema kwamba anaenda hospitali kumpeleka mdogo wake Zinduna. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 31. Wakati anarudi alikutana na mama yake nje ambaye alimbeba mtoto wa kiume mgongoni. Sasa wewe, mimi naenda. Angalia nyumba, usitoke mpaka narudi. Umesikia? Alikutana na kauli hiyo kutoka kwenye kinywa cha mama yake mzazi. Sawa mama. Itika tu hivyo hivyo alafu nije nikute umefanya tofauti. Nimekuelewa mama. Alizungumza vile Zinduna huku akiwa anamchezea mtoto aliyepo mgongoni mwa mama yake. Hebu chukua hii. Alikuwa anampatia pesa. Hii utanunua vitafunwa na mchana utachukua maharage uyabandike. Mimi sichelewi, nitapata dawa tu na kurudi. Sawa mama. Shamsa aliondoka na kumwacha Zinduna akiwa anaingia ndani. Bimshamo mara baada ya kutoka chumbani, safari yake iliishia moja kwa moja mpaka kwa mkulu wake. Baada ya kubisha hodi, binti aliyekuwa na umri karibia wa bari akajitokeza. Bimshamo akaganisha macho yake akimtazama binti yule ambaye kwake alikuwa ni mgeni, bali alikuwa anamtazama tu. Alikuwa anamtazama sana binti yule. Wewe ni nani? Alimtupia swali kwa akiwa anamtazama kwa makini sana. Ejo izelaga, ejo nizelaga. Binti yule alizungumza kwa akiwa anamtazama Bimshamu asielewe chochote. Alikuwa haelewi Bimshamu. Alikuwa haelewi chochote kile Bimshamu. Unasema? Huwa sirudi neno mara mbili nikisha alisema. We mtoto unafahamu unazungumza na nani? Ungefahamu kwanza wewe unaongea na nani, ndio ungeniuliza swali hilo. Binti alizungumza kwa akiwa anatoka pale mlangoni na kumpita Bimshamu. Bimshamu alibaki akiwa anamshangaa. Alikuwa anamshangaa tu. Binti alizunguka nyuma ya nyumba ile. Alikuwa anashangaa sana Bimshamu. Yaani watoto wengine bwana wanatafuta kurogwa halafu waseme watu ni wabaya. Alizungumza vile Bimshamu. Akaingia ndani mara baada ya kauli ile kwa akiwa anamuita mkulu wake. Aliita sana bila kufanikiwa. Aliingia katika kila chumba katika nyumba ile ya mkulu wake, lakini hakuweza kumuona mtu. Alikata tamaa. Hakuweza kumuona kabisa mkulu wake katika vyumba vyote katika nyumba ile. Aligeuka tayari kwa kuondoka, lakini akiwa ameshatupia mgongo vyumba vyote, kuna kitu alihisi kwamba kimempita nyuma yake ghafla. Aligeuka na tayari alama ya hatari ikaashiria kwenye kichwa chake. Alikuwa amegeuka Bimshamu. Aligeuka lakini hakuona jambo lolote. Aligandisha macho yake kwa makini akitazama tazama maeneo yale aliyokuwa anahisi kwamba kitu kimempita. Akageuka kwa haraka na kisha kuondoka. Lakini kabla hajaufikia mlango mkubwa wa kutoka nje, mlango ukajifunga. Ukajifunga mlango. Shamsa mara baada ya kufanikiwa kumaliza huduma aliyokuwa ameiendea kliniki akarejea nyumbani. Pua zake zilipokelewa na harufu nzito ya kuungua kwa kitu alipokuwa anakaribia mazingira nyumbani kwake. Harufu ile aliweza kuitambua vizuri, aliweza kujua ilikuwa ni harufu ya maharage yaliyokuwa yanaungua. Fikra ya kwamba maharage yale huenda ni yale yaliyokuwa amemwagiza binti yake ikamjia. Akazipiga hatua za haraka kuwahi nyumbani kwake. Aligandisha macho yake kwenye jiko la mkaa ambalo sufuria iliyopo juu yake ilikuwa haitamaniki kabisa. Rangi yake ya asili ilikuwa imeshapotea na kuwa nyeusi ya kuungua, huku moto ndani ya jiko ukiwa unafifia. Ilikuwa na staajabu vile. Pembeni ya jiko lile kulikuwa kumezagaa vyombo ambavyo havikuwa visafi kabisa. Yaani huyu mwana ina maana hajaacha tabia yake tu. Alizungumza vile Shamsa huku akiwa anakunja ndita. We Zinduna. Zinduna, alikuwa anaitwa kwa ukali, lakini kimya. Hakuna mtu aliyekuwa anaitika. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anaitika.
Pamoja na kuita kwa sauti ya juu, lakini hakuna majibu yoyote yaliyokuwa yamepatikana. Ina maana huyu mtoto hakuitwa au? Sasa hii ina maana gani ya kuzaa? Kuzaa wazae wengine tu. Yaani si wengine tuondoe tu uchafu tumboni. Shamsi aliendelea kubwata huku akiwa anaelekea ndani. Akamtoa kitandani mtoto aliyekuwa ameshalala, akaelekea nje huku akiwa anaendelea kubwata vile vile. Alikuwa amekasirika. Zidi, naomba niende nyumbani. Ujue kwamba nimeacha mboga jikoni. Ilikuwa ni sauti ya Zinduna iliyotokea puani huku mwili ukiwa umechoka hoi mara baada ya kijana Zidi, kijana ambaye ndio kwanza balehe ilikuwa imemwanza kumchezea Zinduna vile apendavyo. Alikuwa anazungumza vile Zinduna. Kuwa kwao nje tena kwenye majani mabichi hakukuweza kumzuia Zidi kabisa kucheza na mwili wa binti ule mbichi Zinduna, bali alikuwa amemchezea sana. Tulia kidogo baby, kila siku unanizungusha tu. Mimi ni binadamu pia, nashindwa kuvumilia. Zidi alizungumza huku akiwa analibwia mdomoni titi la kushoto la Zinduna. Lakini baby, mbona hapa ni nje? Zinduna alizungumza huku akiwa anaonyesha kutozuia lile ambalo alikuwa anafanywa na kijana mdogo aliyekuwa ameharibika kitabia kutokana na kuishi na kaka zake waliokuwa wakifanya mambo hayo. Walikuwa wameharibika sana. Yaani kila siku unaniambia kwamba ni bikira. Sawa, leo nimeamini, lakini kama unanipenda kweli, kwa nini usiniache nikaishughulikia hiyo bikira yako? Au haunipendi? Zidi akaacha kwa muda kubwa ya chuchu ya binti iliyokuwa imesimama, akamtupia swali kwa akiwa anamtazama usoni. Zinduna kainamisha uso chini kwa aibu. Alikuwa ana aibu Zinduna. Eti au haunipendi? Akarudia tena kumuuliza kwa akiwa anamnyanyua uso kwa kidole. Nakupenda sana Zidi, na tena zaidi ya chochote. Basi kama ni hivyo si unipe tu leo. Zinduna hakuwa na jambo la kujibu, akabaki tu ametazamisha uso wake chini kuepuka uso wa Zidi. Ilikuwa ni bado tu kidogo amkubalie kijana yule kufanya lile alilokuwa analitaka, hasa mara baada ya mwili wake kuwa tayari kwa kile Zidi alichokuwa anakihitaji. Lakini kwa kumbukumbu za amri alizokuwa amepewa za kutomruhusu mwanaume yeyote amuingilie isipokuwa kwa ruhusa maalum, ikamjia katika kichwa chake. Hakutaka kabisa kupingana na amri alizokuwa amepewa ikiwa bado ni mapema. Alikuwa amekumbuka vile Zinduna akajigandua ghafla kutoka katika mwili wa Zidi aliyekuwa amembana kisawasawa tayari kwa kulila tunda na maganda yake, lakini Zidi akamvutia kwake, bali kwa bado anamng'ang'ania. Alikuwa bado anamhitaji. Please Zidi, naomba uniache. Unachotaka kufanya kwa umri wangu ni kibaya mno. Muda ukifika basi nitakupatia tu vile ambavyo unataka. Zinduna alizungumza akiwa anamsihi Zidi aachane na kile ambacho alikuwa amekiamua. Hilo halikuwezekana kabisa kwa Zidi. Tayari mishipa ya mwili wake ilikuwa imeshasimama na hata kiungo chake kikuu kwa ajili ya kazi hiyo kilikuwa juu tayari kwa msisimko. Akajikuta kianza kulilazimisha lile ambalo mpenzi wake alikuwa hayupo tayari kulifanya. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.